Kwa nini awe ni punda na mwanapunda? Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe milele na milele. Karibu katika vipindi vya kujifunza neno la Mungu. Leo tutatazama siri kubwa iliyojificha nyuma ya tukio la Bwana Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu akiwa juu ya punda. Watu wengi wanajiuliza, je, kulikuwa na punda wangapi aliowapanda siku hiyo? Je, ni mmoja au wawili? Kwa mfano, tukisoma Injili ya Mathayo sura ile 21 mstari wa 2 hadi ule wa 7, tunaona Bwana akiwaambia wanafunzi wake maneno haya: enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Lakini tukirudi tena kusoma kwenye Injili ile ya Marko na Luka, utaona waandishi wale wanamtaja mnyama mmoja tu kana kwamba hakukuwa na mwingine pamoja naye. Kwa mfano, tukisoma ile Injili ya Luka sura ile ya 19 mstari wa 30 hadi ule wa 35 inatuambia hivi: akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Unaona, huku anasema ni mmoja, lakini kule wawili. Ni rahisi kudhani maandiko yanajichanganya, lakini si kweli. Maandiko yapo sawa siku zote. Ipo siri kubwa kwa nini maandiko hayo yawe hivyo. Ukweli ni kwamba punda ni wawili waliokuwepo, isipokuwa mwandishi mmoja amejikita katika kumwelezea yule punda tu aliyembeba Bwana Yesu, na mwingine amejikita kueleza sifa za yule punda na asili yake. Na ndio maana akamtaja hata na mama yake ambaye alikuwa pembeni yake, ili kutupa picha zaidi tujue sifa za punda huyo. Lakini punda aliyepandwa ni mmoja, ambaye ndio yule mtoto. Hii ni kufunua nini? Ni kuonyesha jinsi gani yule punda alivyokuwa mdogo sana kiasi cha kuhitaji msaada wa mama yake katika kila jambo. Ni punda aliyekuwa bado ananyonya. Biblia inasema hakuwahi kupandwa na mtu yoyote au mzigo wowote kukaa juu yake. Lakini bado tunaweza kujiuliza ni kwa nini Bwana Yesu hakumwonea huruma na kumpanda walau mama yake ili yule mtoto apumzike pembeni akimtazama kwa kujifunza kwa mamaye. Jibu ni kwamba hilo halikuwa chaguo la Bwana Yesu. Ndugu, kumbuka mahali ulipo, katika udogo wako, katika uchanga wako, uwe ni wa kimwili au wa kiroho, kiasi cha kwamba huwezi kuenenda mwenyewe bila kutegemea msaada wowote kwa walio juu yako. Hujawahi kutumika katika utumishi wa aina yoyote ile. Kumbuka bado Bwana anakuita umtumikie katika hali hiyo hiyo uliyopo, chini ya huyo huyo kiongozi wako wa kiroho ambaye anakufundisha. Bwana anakuita ukamtumikie. Hivyo usikwamishwe na chochote. Bwana aliyemwita yule ndiye anayekuita na wewe. Wote wawili amewaita. Yeye hana upendeleo wala jicho lake si kama la mwanadamu, haangalii cheo au maarufu au uzoefu. Alimwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto. Biblia inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Ni Mapenzi ya Mungu kutumia vyombo vipya na vichanga kutimiza mapenzi yake. Hivyo kama wewe ni punda unayenyonya bado, ndiyo chaguo la sasa la Bwana Yesu. Anza sasa kuonyesha bidii katika kumtumikia yeye, na kiongozi aliye juu yako atakuwa pembeni yako kukusaidia kama mama punda, kwa sababu Bwana ameshakaa juu yako. Hivyo usijidharau wala usiogope. Maanisha tu kujifunza na kutii. Hubiri Injili ya Kristo, fundisha wengine, ombea wagonjwa, na neema Kristo itakuwa pamoja na wewe daima. Bwana akubariki. Je, umeokoka? Je, unafahamu kuwa hizi ni siku za mwisho na unyakuo wa kanisa upo karibu? Ikiwa unahitaji msaada wa kumpokea Yesu maishani mwako, basi tutafute kwa mawasiliano yanayopita juu ya kioo chako. Bwana awe nawe. Shalom.